Kitabu cha Isaya
The book of Isaiah,
sura ya 59
chapter 59,
mstari wa kwanza
from verse 1
mpaka mstari wa pili.
to verse 2.
Uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive.
Fungua haraka, fungua haraka, nisomee. Aha. Isaya 59 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Tasoma katika jina la Bwana.
Soma katika jina la Bwana.
Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia.
Amen. Subiri. Hebu sema, tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Sema tena, tazama. Sema tena, tazama, mkono wa Bwana. Sema si mfupi. Usiseme haukupunguka, sema si mfupi hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito lisiweze kusikia. Mungu aliponituma
God, when he sent me,
aliniambia,
he told me,
mkono wangu una nguvu siku ya leo,
my hand is powerful today.
mkono wangu una uwezo siku ya leo,
My hand has ability today.
mkono wangu una mamlaka siku ya leo.
My hand has authority today.
Anasema, tazama, mkono wa Bwana si mfupi.
He said, look, the hand of the Lord is not short.
Maana yake ni mrefu, maana yake una nguvu, maana yake una uweza, una mamlaka.
It means it is tall. It means it is powerful. It means it has ability. It has authority.
Mkono wa Bwana si mfupi hata usiweze kuokoa, hata usiweze kuokoa, na sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
The hand of the Lord is not short, that it cannot save. And his ear is not heavy, that it cannot hear.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the Lord Jesus.
Mkono wa Bwana si mfupi.
The hand of the Lord is not short.
Nani leo atafunuliwa mkono wa Bwana?
Who will be revealed for the hand of the Lord today?
Nani leo ataenda kuona mkono wa Bwana?
Who is going to see the hand of the Lord today?
Mkono wa Bwana uko mahali hapa WRM.
The hand of the Lord is here in WRM.
Mkono wa Bwana uko hapa kwa ajili yako.
The hand of the Lord is here for you.
Mkono wa Bwana uko hapa kukusaidia.
The hand of the Lord is here to help you.
Anasema lakini
He says, but
kinachomfanya mkono wake uonekane mfupi kwetu
what makes his hands to be seen short to us?
ni maovu yetu.
It's our sin.
Kinachofanya mkono wake usiweze kuokoa ni dhambi zetu.
What makes his hand not to save? It's our sin.
Leo mambo mawili Bwana atakwenda kufanya.
Today, two things that the Lord is going to do.
Kwa mara nyingine atakusamehe makosa yako na kisha atakuponya magonjwa yako, atafungua maisha yako, atabariki maisha yako.
In another time, he will forgive you of your sins and he will heal you of your diseases. He will deliver your life. He will bless your life.
Naomba nisikie mea ya kishindo.
Let me hear victorious amen.
Mahali popote ambapo adui zako wamekuficha hauonekani, leo watakwenda kukuchomoa, watakwenda kukuachia.
In any place where your enemies have hidden you, you're not seen. Today they're going to unplug you. They are going to release you.
Unajua silaha ya adui, silaha ya nguvu za giza
The weapon of the enemy and the power of darkness.
inakuwa na nguvu pale tunapomkosea Mungu.
It is powerful when we are wrong against God.
Silaha ya wachawi, silaha ya mashetani, silaha ya majini inakuwa na nguvu pale pindi tunapokosea.
The weapon of the witches, the weapon of demons, the weapon of demons. It is powerful when we are wrong.
Unapokosea mbele za Mungu, adui yako ndo anakuwa na uweza, anakuwa na mamlaka, anakuwa na nguvu ya kutamani kuyashinda maisha yako.
When you're wrong before God, that is when your enemy is powerful. He has authority. He has power to desire to overcome your life.
Lakini tunapotubu mbele za Mungu, tunapoomba rehema mbele za Mungu, automatically tunamnyang'anya mamlaka adui ya kutushtaki sisi na kutuweza sisi juu ya maisha yetu.
But when we repent before God, when we ask for mercy before God, automatically we grab the authority from the devil of claiming upon us and being able upon our life.
Kwa hiyo siku ya leo mamlaka ya adui inaenda kusambaratishwa juu ya maisha yako.
So today, the authority of the enemy is going to be scattered upon your life.
Kwanza nimeshaomba rehema kwa ajili yako.
First, I've already asked for mercy for you.
Sema amen.
Say amen.
Nimefika hapa, Bwana akaniambia omba rehema kwa ajili ya watu hao.
I've come here. The Lord said, ask for mercy for my people.
Kama ulikuwa umefumba macho, nilifika hapa nikapiga magoti nikaanza kuomba rehema kwa ajili yako.
If you close your eyes. I kneeled down and started asking for mercy for you.
Moyoni mwangu nikawa naomba rehema kwa ajili yako.
In my heart, I was asking for mercy for you.
Nikaomba rehema kwa ajili yako.
I was praying for mercy upon you.
Bwana akaniambia leo, hata kama yuko mtu hapa ana moyo wa kutokuamini na amefika, leo ataenda kupokea.
And the Lord told me today, even if there's someone here, he has the heart of not believing and start. Today he's going to receive.
Leo utaenda kupokea.
You are going to receive today.
Leo utaenda kupokea.
You are going to receive today.
Haijalishi.
It doesn't matter.
Leo sihitaji imani kubwa.
I don't need great faith today.
Imani yako hiyo hiyo iliyokufanya ufike hapa leo, oh, itaenda kuleta muujiza mkubwa.
That faith that you have, that made you come here today, it is going to bring a great miracle.
Itaenda kuleta muujiza mkubwa.
It is going to bring a great miracle.
Wala usitafute imani kama ya prophet.
Do not look for faith as a prophet.
Usitafute imani kubwa kama ya prophet.
Don't look for great faith as a prophet.
Leo nitaomba wewe sema tu amen.
Today, I ask that you just say amen.
Mimi nikifika wewe sema tu amen.
When I arrive, say amen.
Sema tu amen.
Just say amen.
Wala usianze wewe sema tu amen.
You just say amen.
Alafu ukitoka hapa muujiza wako ni kama kunywa maji.
When you come out of here, your miracle, it is like drinking water.
Ni kama kupumua.
It is like breathing.
Haupati shida kunywa maji.
You are not troubled in drinking water.
Haupati shida kupumua.
You don't get troubled to breathe.
Anza kupokea muujiza wako.
Start receiving your miracle.
Anza kupokea muujiza wako.
Start receiving your miracle.
Anza kupokea baraka zako.
Start receiving your blessings.
Sema amen.
Say amen.
Ninawatafuta waliochukua damu yako usiku ukiwa umelala.
I'm looking for those who took your blood when you were sleeping at night.
Leo ama zao ama zangu mimi.
Today it's either theirs or mine.
Mimi naomba wewe sema tu amen.
You just
Sema kitaeleweka.
say it will be understood.
Sema kitaeleweka.
It will be understood.
Na watafuta waliowaficha wanao,
I'm looking for those who have hidden your children.
wale ambao hawajazaliwa na wale waliozaliwa ambao akili zao hazieleweki sawa sawa, wale ambao wamezaliwa lakini tabia zao hazijaseto sawa sawa.
The ones that are not born, the ones that are born, that their minds are not understood well. The ones that are born, but their character is not settled well.
Ninawatafuta hao leo waliowaficha ama zao ama zangu mimi leo.
I'm looking for those ones today. The ones that are hidden. It's either theirs or mine today.
Utaondoka hapa ukiwa na ushuhuda.
You will go out of here having a testimony.
Hujanielewa? Utaondoka hapa ukiwa na ushuhuda.
You will come out of here with a testimony.
Futa machozi, acha kulia, anza kuchangamka.
Wipe your tears, stop crying, and start being excited.
Futa machozi, acha kulia, anza kuchangamka.
Wipe your tears, stop lying, crying, and start being excited.
Na hii ni sauti ya Bwana juu yako leo.
This is the voice of the Lord upon you today.
Na hii ni sauti ya Mungu juu yako leo.
This is the voice of God upon you today.
Hautalia tena.
You won't cry again.
Hautalia tena.
You won't cry again.
Hautahuzunika tena.
You won't be sorrowful again.
Kuna watu mko mahali hapa jioni ya leo, nguo zenu zilipotea kiajabu ajabu.
There are people who are here this evening. Your clothes were lost strangely.
Wengine mlipoteza kanga kiajabu ajabu.
Others, you lost your clothes strangely.
Wengine mmepoteza nguo za ndani kiajabu ajabu.
Others, you lost your underwear strangely.
Wengine mlipoteza viatu kiajabu ajabu.
Others, you lost your shoes strangely.
Chochote ambacho kilikuwa ndani ya mwili wako kikapotea kiajabu ajabu, na mpaka sasa haufahamu kimeenda wapi.
Anything that was within your body, and it was lost strangely. Until right now, you don't know where it has gone.
Ninakuambia leo kitarudi na baraka zako mara saba.
I'm telling you today, it will come back with your blessing several times.
Kitarudi na baraka zako mara saba.
It will come back with your blessing several times.
Biblia inasema, tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa.
The Bible says, look, the hand of the Lord is not short that it doesn't save.
Leo Bwana atakuokoa katika mikono ya adui zako.
Today the Lord will save you in the hands of your enemies.
Leo Bwana atakuokoa katika mikono ya adui zako.
Today the Lord will save you from the hands of your enemies.
Leo Bwana atakuokoa katika makano ya simba.
Today the Lord will save you from the mouth of the lion.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Ndoto gani umekuwa ukiota usiku
What dreams have you been having at night
ambazo zimekuchanganya,
that have confused you?
ambazo zimekuvuruga,
That have confused you?
hujirudia mara kwa mara, na kila ukiota lazima upitie mazingira fulani magumu,
They repeat from time to time. And every time you dream them, you must go through a certain condition.
lazima upitie hali fulani ngumu.
You must go through a certain hard condition.
Leo hayo mashetani, hayo majini ambayo yamekuwa yakikuletea ndoto mbaya wakati wa usiku, ili kutimiza hazima yao mbaya kwenye maisha yako, leo yachanganyikiwe, yateketee.
Today, those demons, those demons that have been bringing nightmares at night, so as to fulfill the bad will in your life, today they be confused and be consumed.
Leo yachanganyikiwe, yateketee.
They be confused and be consumed.
Leo yachanganyikiwe, yateketee.
They be confused and be consumed today.
Kama una HIV
If you have HIV
na unatumia dawa, ninakutamkia kama nabii wa Bwana, utakapoenda kupima majibu yaje HIV negative.
and you're under medication, I declare to you as a prophet of the Lord, when you go and test, the results come out HIV negative.
Majibu yaje HIV negative.
The results will be HIV negative.
Kama walikutoa kizazi na wakasema hauwezi kuzaa tena kwa sababu wamekata kizazi chako, ninaamuru mwezi ujao ukashike mimba ya miujiza kwa jina la Yesu Kristo.
If they removed your uterus and they said you can't bear again because they've removed your uterus, I command in the following month, you go and conceive miraculously in the name of Jesus.
Nasema naamuru mwezi ujao ukashike mimba ya muujiza kwa jina la Yesu Kristo.
I command next month, you go and conceive miraculously in the name of Jesus Christ.
Kama wamepima mbegu za mumeo na anaonekana hana mbegu kabisa,
If they tested the sperms of your husband and he's seen that he has no sperms completely,
kwa sababu hiyo hamwezi kabisa kupata mtoto.
by that matter you cannot get a child completely.
Mungu ni Mungu wa miujiza.
God is a God of miracles.
Nasema Mungu ni Mungu wa miujiza.
God is a God of miracles.
Kama alivyokuumba wewe kimiujiza, ninaagiza kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, muujiza wa mbegu kuongezeka kwa mumeo ukaongezeke kwa jina la Yesu, ukaongezeke kwa jina la Yesu.
As he created you miraculously, I command by authority I'm given by Jesus Christ, the miracle of sperms increasing to husband should increase in the name of Jesus. Should increase in the name of Jesus.
Kama uko mahali hapa,
If you are here,
iwe ni afya yako, iwe ni uchumi wako, hauna matumaini kabisa,
whether it's your health, whether it's your economy, you have no hope completely.
muujiza utokee jioni ya leo.
The miracle should happen this evening.
Muujiza utokee jioni ya leo.
The miracle should happen this evening.
Muujiza utokee jioni ya leo.
The miracle should happen this evening.
Mungu akutengenezee njia nyepesi, njia rahisi, ambazo kufumba na kufumbua useme huyu ni Mungu ametenda, huyu ni Bwana ametenda.
God should make a simple way, a simple way that in open and close, say, that is God who has done it. It is the Lord that has done it.
Hatuna ripoti yoyote, hatuna ripoti yoyote ya kwamba Sara alipimwa hospitalini akaambiwa mayai yako hayakomai.
We have no report. We have no report that Sarah was tested in the hospital and was told that her ovaries do not develop.
Hatuna ripoti yoyote inayotuambia kwamba Sara alipimwa hospitalini akaambiwa mirija yake imeziba.
We have no report that tells you that Sarah, she was tested in the hospital and was told that her tubes were blocked.
Hatuna ripoti yoyote inayotuambia kwamba Sara mayai yake hayapo kabisa, na wala hatuna ripoti yoyote inayotuambia Ibrahim mbegu zake za kiume hazina uwezo wa kutungisha mimba.
There is no report that we told that Sarah, her ovaries were not there completely. And there is no report that tells us that Abraham, his sperms, they have no ability to make one conceive.
Lakini Mungu anaonyesha kwenye maandiko kwa kifupi sana kwamba Sara alikaa miaka 25 hana mtoto pamoja na Ibrahim.
But God shows in the scriptures, shortly, that Sarah stayed in 25 years with no child with Abraham.
Maana Sara aliolewa akiwa na miaka, Ibrahim akiwa na miaka 70,
Because Sarah, she was married while Abraham was 70.
akiwa na miaka 75, alikuwa na miaka 75, na wakaja kupata mtoto wao wa kwanza wakiwa na miaka 99, wamekaribia miaka 100.
When he was 75. When he was 75, they got the first child while they were 99 years.
Sema amen.
They were almost 100 years, say amen.
Wanakaribia miaka 90 ndio wanapata mtoto.
They were all 90 years, that's when they got the child.
Miaka zaidi ya 20 wamekaa ndani ya ndoa hawana mtoto.
More than 20 years, they were settled in marriage with no child.
Nataka nikuambie neno hili, Mungu ninayemtumikia ni Mungu wa miujiza.
I want to tell you this word. The God that I serve is a God of miracles.
Umepimwa au hujapimwa?
You are tested or not.
Una ripoti ya dokta, una ripoti ya dokta, lakini afya yako leo lazima ipokee muujiza wa uponyaji.
You have a report of the doctor or no report. But your health today, it must receive the Of healing.
Afya yako leo lazima ipokee muujiza wa afya njema.
Your health today, it must receive the miracle of good health.
Kila penye ugonjwa leo ugonjwa utaondolewa.
Every place with a disease, that disease must be removed.
Leo ugonjwa utaondolewa.
That disease will be removed.
Leo ugonjwa utaondolewa.
That disease will be removed.
Leo ugonjwa utaondolewa.
The disease will be removed.
Shike mkono mwenzako, mwambie usife moyo.
Hold your fellow hand and tell them, don't be discouraged.
Mwambie tena, mwambie usife moyo.
Don't be discouraged.
Mungu ni Mungu wa miujiza.
God is a God of miracles.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Nikikupa taarifa kwamba tunamhubiri Mungu wa miujiza,
When I give information that we preach of the God of miracles, do not be troubled.
usipate shida. Wewe mwenyewe umeumbwa kimiujiza ujiza.
You are created miraculously.
Lakini mtumishi wa Bwana anaposimama kama Prophet Suguye saa hii hapa, elewa hapa saizi napumua miujiza kwa ajili yako.
But when the minister of God stands, as Prophet Suguye right now, know that I'm breathing miracles for you right now.
Elewa hapa saizi nasema miujiza kwa ajili yako.
I'm speaking miracles for you right now.
Yesu Kristo alipokuwa anatembea na kusema neno, alikuwa anatembea miujiza, alikuwa anapumua miujiza.
Jesus Christ, while he was walking and declaring the word, he was walking in miracles. He was breathing miracles.
Mavazi yake yalikuwa ni miujiza.
His words was miracles.
Ndio maana hata yule mwanamke alikuwa anatokwa na damu kwa miaka 12, alipojua Yesu anapita, maandiko yanasema alidhamiria moyoni mwake, akasema nitakapoenda kugusa pindo la vazi la Bwana Yesu, chemchemu ya damu yangu itakauka.
That's even the woman that bled for 12 years. When she knew Jesus was passing, the scripture says she planned it in her heart and say, when I touch the garment of Jesus Christ, the blood shall cease.
Hii hedhi inayotoka kwa miaka 12 itaenda kukauka.
The menstrual period for 12 years, it is going to cease.
Yule mwanamke alijipenyeza katikati ya watu.
That woman, and she penetrated amongst people.
Na unafahamu sheria au torati ya nyakati zile ilikuwa hairuhusu watu wa aina mbili kuchangamana na mkutano wakiwa wanaonekana kama ni najis.
You know the law of that time. It didn't allow two types of people to mix up with the congregation while they were seen as they were misfortune.
Watu wa aina gani hao?
One type of that.
Watu wa aina gani hao?
What type of people were that?
Namba moja, mkoma.
Number one was a leper, one that has leprosy, in a place that they're not supposed to enter.
Mtu mwenye ukoma sehemu kama yalikuwa haruhusiwi kuingia. Namba mbili, mtu anayetokwa na damu.
Number two, a person who bled.
Kama ni mwanamke anatokwa na hedhi muda wote, alikuwa haruhusiwi kuingia mahali kama hapa.
If it's a woman, she was in her menstrual period. You're not supposed to get into a place like that.
Kama ni mwanaume ana kisonono, anatokwa na damu au usaha, alikuwa haruhusiwi kuingia mahali kama hapa.
If it's a man, he bled or he had pus. He was not allowed to get in that place.
Aliitwa najis.
He was called a misfortune.
Hao watu waliitwa najis.
They were called a cat.
Huyu mwanamke akasikia habari za Yesu, ya kwamba Yesu anapita katikati ya watu na watu wengi wanamfuata, angali akijua ya kwamba yeye ni najis na haruhusiwi kuchangamana mkutano.
This woman, and she had the news of Jesus, that Jesus was passing amongst people, and a lot of people were following. And she knew that she was impure and she was not supposed to mix up with the congregation.
Lakini huyu mwanamke akapiga moyo konde, akasema potelea mbali, lolote na liwe, hata kama nikiambiwa nimevunja taratibu za kidini, nimevunja sheria za dini, ya kwamba siruhusiwi kuingia mahali pale, mimi nitaenda vivyo hivyo, nitaenda vivyo hivyo kwa ajili ya roho yangu, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya mwili wangu, kwa ajili ya uzima wangu.
But this woman took heart and she said, let it be, whatever it should be, even if I'm told that I've destroyed the instructions of religion, that I've gone against the law of religion, that I'm not supposed to get into that place, I will go like that. I will go just like that. For my soul, for my life, for my God, for my life.
Siko tayari kufa, nitaenda hivyo hivyo, hata kama wamenizuia, hata kama hawataki, hata kama sheria haitaki, hata kama wengi wananijua kwamba mimi ni najisi, kwamba mimi sifai, nitapenya mpaka nimguse Yesu.
I'm not ready to die. I will go like that. Even if they've obstructed me, even if they don't want, even if the law doesn't want, even if a lot know me, that I'm impure, that I'm not fit, I will penetrate until I touch Jesus.
Potelea mbali, potelea mbali, niko tayari kuuawa, niko tayari kufa, nitaenda nimguse Bwana, nitaenda nimguse Bwana.
Let it be. Let it be. I am ready to die. I am ready to die. I'm ready to touch the Lord. That I touch the Lord.
Yule mwanamke akatoka, akatoka, akatoka.
That woman, and she went out. And she went out. She went out.
Mkutano ungali mbali kama pale, akaweka pause, akaanza kuangalia, je, wahudumu wako makini au wako makini?
The congregation was far like that. And she paused there. And she started looking. Are the ushers careful or not?
Kuna watu wanaomfahamu au wasiomfahamu kwenye mkutano?
Do the people who know me or not in the her conscience
Dhamiri yake ni kupona, dhamiri yake ni kufunguliwa, dhamiri yake ni kuwa mzima.
was to be healed. Her conscience was to be whole.
Alipoona watu wamezubaa, yule mama akapenya, akapenya.
While she saw people were just random, and she penetrated. She penetrated until she met Jesus.
Ghafla akamkuta Yesu, akagusa pindo la vazi la Yesu.
And she touched the garment of Jesus.
Alipogusa saa ile ile, sema saa ile ile, sema saa ile ile, sema dakika ile ile, sema dakika ile ile, sema sekunde ile ile.
When she touched the say that time, that time, at that moment, at that moment, say at that
Damu ikakata.
The blood ceased.
Damu ikakata.
The blood ceased.
Damu ikakata.
The blood ceased.
Sikia nikwambie neno.
Listen, let me tell you a word.
Sikia nikwambie neno.
Listen, let me tell you a word.
Dhamiri yako leo na imani yako leo, Mungu ameshaiona.
Your conscience today and your faith today, God has already seen it.
Hautaondoa kama ulivyoingia.
You won't go as you came in.
Hautaondoa kama ulivyoingia.
You won't go as you came in.
Hautarejea nyumbani kwako.
You won't go to your home.
Hautarejea makazi kwako kama ulivyoingia WRM.
You won't go to your residence as you came to WRM.
Utaondoka na muujiza wako.
You go out with your miracle.
Utaondoka na baraka zako.
You go out with your blessing.
Utaondoka na mafanikio yako.
You go out with your prosperity.
Sema amen.
Say amen.
Huyu mwanamke
This woman,
bila shaka alipata mikingamo mingi.
without doubt, she got a lot of contradictions.
Alipata vizuizi vingi.
She got a lot of blockage.
Wenda alivunjwa moyo sana.
Maybe she was very discouraged.
Lakini wanasema aisifiaye mvua imemnyea.
But they say, the one who praises the rain, it has rained upon him.
Sema amen.
Say amen.
Yeye ambaye anayepitia matatizo pia anajua uchungu wa matatizo.
The one who has gone through challenge knows the bitterness of the challenge.
Sema amina.
Say amen.
Aliyepigwa na jua mpaka akawa mweusi ndo anayejua maumivu ya jua, sio yule aliyekaa kwenye kiyoyozi.
The one who has been hurt by the sun until he's become dark, he knows the importance of the sun, not the one in the AC.
Huyu mwanamke akasema, mimi nitaenda.
And this woman said, I will go.
Wewe leo umefika hapa, uliwaza moyoni mwako, siku gani nitaingia WRM?
You have come here today. You thought in your heart, what day shall I go to WRM?
Ijumaa ipi nitakayoingia WRM?
Which Friday will I get into WRM?
Ijumaa hii sitakosa WRM.
I won't like this Friday WRM.
Ijumaa hii lazima niende, hata kama nimeingia wiki nzima.
I must go even if I've got in the whole way.
Hata kama nimeingia wiki nzima, lazima Ijumaa hii niwepo.
Even if I've got in the whole way. I must be there this Friday.
Huenda ikawa ziko sababu nyingi ambazo zingeweza kukuzuia usije hapa jioni ya leo, lakini umezishinda hizo sababu na jioni ya leo umefika.
It may be that a lot of reasons that they would obstruct you not to come here in this evening. But you have overcome those And this evening you've arrived.
Wacha nikwambie, imani yako Mungu ameiheshimu.
Let me tell you, your faith, God has honored it.
Imani yako Mungu ameiheshimu.
God has honored your faith.
Imani yako Mungu ameiheshimu, na lazima upokee muujiza wako.
God has honored your faith. And you must receive a miracle.
Yule mwanamke,
That woman,
maandiko yanasema damu yake ilipokauka,
the scriptures say, when her blood ceased,
akajigundua kwamba
and she recognized that
msiba wake ule umeondoka.
her funeral had left her.
Maandiko yanataja msiba,
The words list a funeral, not a disease.
sio ugonjwa. Unajua kuna wakati changamoto yako inawezekana tena ikahama, isiwe tena changamoto ya kawaida, lakini ikawa katika viwango vya msiba.
You know there's a time your challenge may shift, not to be a normal challenge, but it be in levels of a funeral.
Kila wakati wewe ni kulia, ni kuomboleza.
You cry each time. You mourn every time.
Msiba wako ni nini?
What is your funeral?
Ni kutaka mtoto?
Is it wanting a child?
Ni kuponywa moyo?
Is it being healed of the heart?
Ni kupata amani?
Is it to get peace?
Ni kupandishwa cheo?
Is it to be promoted?
Ni kupata kazi?
Is it to get employment?
Ni kuwa na amani katika ndoa?
Is it to have peace in marriage?
Ni kupona magonjwa sugu ulionayo?
Is it to be healed of the chronic diseases you have?
Msiba wako ni nini?
What is your funeral?
Huyu mama akagundua nafsini mwake kwamba msiba wake ule umekwisha, msiba wake umeondoka, yani damu yake imekata.
And this woman recognizing that her funeral had finished, her funeral had left, her blood has ceased.
Alafu Yesu akageuka, akageuka.
And Jesus turned and turned.
Maandiko yanasema akauliza, ni nani amenigusa hapa?
The scripture said he asked, who has touched me here?
Wanafunzi wakasema, Bwana mkubwa, umati wa watu wote huu umekusanyika mahali hapa, nao unakusonga songa, unauliza nani amekugusa, tutamjua nani aliyekugusa?
And the disciples said, Lord, all this crowd of people, it is gathered here, and they are crowded upon you. And you're asking who has touched you. Who will we know that has touched you?
Yesu akasema, hapana, kuna mtu mmoja amenigusa, mguso wake si wa kawaida.
And Jesus said, no, there is someone who has touched me. The touch is different.
Kuna mtu amenigusa, nami nimehisi nguvu zimeniishia, nami nimehisi nguvu zimenitoka, namtafuta mtu huyo.
Somebody has touched me, and I felt power leave me. I felt power leave me. I'm looking for that person.
Sikiliza jioni ya leo, yuko mtu mmoja leo katikati ya maelfu ya watu anaenda kumgusa Bwana kwa imani, anaenda kumgusa Bwana kwa imani.
Listen this evening. There is one person today amongst the thousands of people that wants to touch the Lord in faith. Is going to touch the Lord in faith.
Na leo mtu huyo lazima apokee muujiza wako, lazima upokee muujiza wako, lazima upokee.
And today must receive the miracle. You must receive your miracle. You must receive.
Niguse vazi inatosha.
Just to touch the garment, it's enough.
Leo nimesimama hapa kukuambia
Today, I have stood here to tell you,
nitafanya jambo zaidi ya vazi.
I'll do something more than the garment.
Nitafanya jambo zaidi ya vazi.
I'll do something more than the garment.
Tegemea kuona roho ya mauti inakuachia.
Expect to see the spirit of death leave you.
Tegemea kuona roho ya mauti inakuachia.
Expect to see the spirit of death leave you.
Tegemea kuona baraka zinakujilia.
Expect to see blessings come upon you.
Tegemea kuona afya inakujilia.
Expect to see health coming Upon you.
Tegemea kuona mafanikio yanakujilia.
Expect to see blessing come upon you.
Tegemea kuona unalipwa fedha zako.
Expect to see that you're paid your money.
Sijasema kwamba imani ya kugusa vazi sio mbaya,
I haven't told you that the faith of touching garment is bad.
ina maana yake, lakini nitafanya zaidi ya hiyo.
It has its meaning. But I'll do more than that.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Nabii Eliya alivyokuwa anaondoka,
Prophet Elijah, while he was living, his helper or assistant, that is called Elisha.
msaidizi wake anaitwa Elisha. Kabla Elisha hajawa nabii,
Before Elisha was a prophet, the time was serving Prophet Elijah.
kipindi anamtumikia nabii Eliya, wakati Eliya anaondoka na kabla hajapaa, anamwambia msaidizi, tumetoka vituo vingi sana, tumevuka Yeriko, maeneo mengi mpaka tunafika hapa.
While Elijah was going, before he ascended, he told the assistant, we've come from a lot of stops. We've crossed Jericho. A lot of places till we arrived here.
Anamwambia, hebu omba utakalo nikupe.
He said, ask for what you want that I give you.
Omba utakalo nikupe.
Ask for what you want that I give you.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Eliya anamwambia Elisha, omba utakalo nikupe.
Elijah tells Elisha, ask for what you want that I give you.
Omba utakalo nikupe.
Ask for what you want that I give you.
Elisha akamwangalia nabii wa Bwana.
And Elisha looked at the prophet of God.
Akasema, nimemuona huyu anafanya mambo makubwa sana. Nimethibitisha maisha yake alivyokuwa na Mungu, alivyotembea na Mungu.
So he does great things. I've proved his life when he was with God and moving with God.
Akamwambia, naomba sehemu ya roho yako.
He said, I want part of your spirit.
Sitaki muujiza wa afya.
I don't want your miracle.
Sitaki muujiza wa fedha.
I don't want miracle for wealth.
Naomba sehemu ya roho yako.
I ask for part of your soul.
Nikipata sehemu ya roho yako, nitaomba mwenyewe nitapata afya.
When I get part of your spirit, I'll pray for myself and get health.
Nitaomba mwenyewe nitapata fedha.
I'll pray myself and get money.
Nitaomba mwenyewe nitapata.
Pray myself and get this.
Naomba sehemu ya roho yako iliyokuwa inakufanya utembee na miujiza bila mashaka wakati wote.
I ask for part of your spirit that makes you to walk with miracles without doubt in all times.
Inamhitaji mtu wa rohoni kumtambua mtu wa rohoni.
It needs a person in the spirit to recognize one in the spirit.
Inamhitaji mtu mwenye roho ya kinabii kumtambua nabii wa Bwana.
It needs one with a prophetic spirit to recognize the prophet of the Lord.
Sema amen.
Say amen.
Yesu anamwambia Petro,
Jesus, he tells Peter,
anauliza kwa wanafunzi, huko nje wanasema mimi ni nani?
he asked the disciples, who did they say I am out there?
Yesu anauliza kwa wanafunzi, huko nje wanasema mimi ni nani?
Jesus asked the disciples, who do they say I am out there?
Sasa wengine wanasema wewe ni Eliya, wengine Yohana Mbatizaji.
Others say you're Elijah. Others John the Baptist.
Sema wengine wanasema kwamba wewe ni nabii mkuu ajaye.
Others say you're the great chief prophet to come.
Sema okay,
And he says, okay,
wewe wasema mimi ni nani?
who do you say I am?
Petro akasema,
And Peter said,
wewe ni mwana wa Mungu aliye hai.
you are the Son of the living God.
Yesu anamjibu Petro hivi, hakika damu na nyama havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Jesus, he answered Peter like that. Surely, flesh and blood did not reveal this to you, but my Father who is in heaven.
Kumjua Masihi wa Mungu, kumjua prophet wa Mungu, haihitaji akili zako mpaka Mungu akufunulie kumjua.
Knowing the anointed one of God, knowing the prophet of God, it doesn't need your mind until God reveals it for you.
Mpaka Mungu akufunulie kumjua.
Until God reveals for you to know him.
Prophet.
Oh, prophet.
Vinginevyo utamwona tu kama mtu wa kawaida, kama jamaa tu, kama rafiki tu, kama mjomba tu, kama shangazi tu, kama baba tu,
Otherwise, you will remain as a normal person, like a friend, like an uncle, like an auntie, like a father,
kama mume tu.
just like a husband.
Unahitaji kufunuliwa na Mungu kumjua nabii wa Bwana.
You need to be revealed for by God to know the prophet of God.
Elisha anasema naomba sehemu ya roho yako.
Elisha said, I ask for part of your spirit.
Eliya anamwambia umeomba neno gumu,
And Elijah said, you've asked for a hard thing.
lakini utakaponiona naondoka, utakaponiona natwaliwa, utapata.
But when you see me leaving, when you see me being taken, you get it.
Usiponiona basi umekosa.
If you don't see me, you've lacked it.
Ukiniona naondoka.
If you see me leaving,
Neno ukiniona manake inahitaji mtu ambaye yuko makini.
the word said, if you see me, it means you need to be careful.
Prophet anaongea, anaombea, anasema, anatazama hivi.
The prophet is speaking, he is praying for you, he is speaking, he looks like this.
Sio prophet anafundisha, anaongea, anasema yuko.
It's not the prophet teaching, he speaks and does this, and you're like that.
Mara liudenda hili. Alafu Bwana asifiwe. Amen.
You say, praise the Lord, and like, amen.
Utaniona, utanipata.
You won't see me or get me.
Utanipata.
You won't get me.
Ukiniona umepokea.
When you see me, you've received.
Anamwambia ukiniona naondoka, utapata.
Say, when you see me leaving, you get it.
Ukiwa sensitive,
If you're sensitive,
ukiwa makini kuniangalia,
if you're careful to look at me, to hear and grab to it, you've got it.
kusikia na kudaka, umepata. Sio naongea.
Not that I'm speaking.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Afu ukisikia haleluya,
And when you hear hallelujah,
kasemaje?
what did he say?
Kasemaje?
What did he say?
No.
No.
Wewe utakosa, utake usitake.
You will lack it.
Elisha akawa makini baada ya kuambiwa hivyo.
Elisha, he was very careful for being told that.
Nitakapomwona akiondoka, oh my God.
And he said, oh my God,
Nisisinzie hapa.
I should not slumber here.
Nisichape usingizi hapa.
I should not sleep here.
Alafu ghafla ukatokea upepo
Then suddenly a wind came out.
wa kisulisuli.
A swelling wind.
Likatokea gari la moto na wapanda farasi.
And a chariot came out.
Alafu ule moto ukawatenga kati ya Elia na Elisha.
And the fire separated Elisha and Elijah.
Yaani wamekaa hivyo wanazungumza, ukiniona wakati naondoka, ukiniona, ghafla ukawatenga papa, pala huyu kawa huku, yule kawa kule.
They were speaking, when you see me here, and it separated them like that. And that one was there and there.
Ndio nini hapa naota nini?
He said, am I dreaming?
Niko macho. Alafu ghafla ule upepo ukambeba nabii.
Am I? And he saw the wind, and it carried the prophet.
Amepanda kwenye gari la moto.
He climbed the chariot of fire.
Nabii Elia akufa. Akufa. Kwenye gari pap, alafu
Prophet Elijah didn't die. Climbed the chariot,
anaondoka. Wakaja naangalia,
and he left.
akasema baba yangu, baba yangu.
And he said, my father, my father.
Gari la farasi na wapanda farasi wake, malaika wa mbingu na magari ya moto yalikuja kumchukua prophet mbele yake.
The chariots and horses, the angels and the chariots of fire have come to take the prophet before him.
Na wakati analia baba yangu, baba yangu, ndio vazi la Elia likashuka kutoka juu.
While he was crying, my father, my father, the garment of Elijah, it came down from above while he was going.
Wakati jamaa anaondoka likaja ndi.
And it descended down.
Akasema
And he said, okay.
niliambiwa nitakapoona.
I was told when I say him, he took the garment
Akachukua lile vazi, anarudi sasa yuko mwenyewe.
and he went back alone.
Wakati wanatoka safari yao, walivuka mto.
While they were coming from the journey, they crossed the river.
Walivuka mto uliokuwa umejaa.
They crossed the river that was full.
Amen.
Man.
Sasa ule mto umejaa, anarudi.
Now that river was full and he was coming back.
Wakati wanauvuka ule mto, ulikuwa ni muujiza nabii alifanya.
While he was crossing the river, it was a miracle that the prophet did.
Alichukua vazi lake akapiga mto,
He took the garment and hit the river.
ukagawanyika, wakavuka.
And it separated. And he crossed.
Sasa ameshapaa, yuko ng'ambo ya pili, anarudije alikotoka?
Now he is crossed to second shore. How does he go back there?
Yuko na vazi tu, baba hayupo.
He's with the garment and the father is not there.
Akafika kwenye mto, mto umejaa, navukaje?
He arrived in the river. The river was filled. How do I cross?
Navukaje? Baba ameondoka.
My father is gone.
Nilimuona baba akipiga haya maji kwa vazi lake.
I saw the father hitting the water with the garment.
Hakuweka mikono kwenye maji akaomba, maji yakagawanyika.
He didn't lay the hands on the water and the water separated.
Akasema na mimi sina vazi la baba, ngoja nijaribu.
He said, I have the garment of the father. Let me try it.
Akachukua akasogea kwenye mto.
And he took it, the garment, and went to the river.
Akasema yuko wapi Mungu wa Elia?
He said, where is the God of Elijah?
Anajua mpaka dakika hiyo bado hajamthibitisha Mungu wake.
He knew till that time. He didn't approve his God.
Mpaka dakika hiyo alikuwa anatembea katika upako wa baba yake,
Until that time, he was walking in the anointing of his father.
na ameachiwa vazi.
And the garment was left for him.
Aliona vazi likigawa maji, anasema yuko wapi Mungu wa baba yangu Elia?
He saw the garment separate the water. He said, where is the God of my father Elijah?
Nataka nivuke niende ng'ambo.
I want to cross to the shore.
Akapiga mto.
And he hit the river.
Alipopiga mto, papo kwa papo muujiza, maji yakagawanyika, yakatengeneza ukuta kushoto, ukuta kulia, ikatokea nchi kavu, barabara.
When he hit the river, and right there there was a miracle. The water separated. And it made a wall on the left, wall on the right. And there was dry land. A road.
Akasema kumbe inawezekana.
And he said, it is possible.
Akaingia bila hofu.
And he got in without fear.
Na yeye akavuka mpaka ng'ambo.
And he crossed to the shore.
Watu waliomuona wana wa manabii wengine wakatazama, wakasema hakika roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha.
And when people saw him, the sons of other prophets, and they looked and said, surely the spirit of Elijah settles upon Elisha.
Roho ya Eliya inakaa juu.
The spirit of Elijah settles.
Kuanzia hapo Elisha akaanza kufanya miujiza mingi.
From there, Elisha started performing miracles.
Elisha akatembea katika upako
Elisha started walking in the anointing more than his spiritual father.
kuliko hata baba yake wa kiroho. Na thubutu kusema hivyo, sema amen. Kwa sababu mifupa ya Eliya ilifufua mfu kaburini.
I'm bound to say that because the bones of Elijah, it resurrected the dead in the grave.
Eliya alipokwenda kuzikwa, Elisha alipoenda kuzikwa Elisha, maana Elisha hakupaa mbinguni.
When Elijah went to be buried, when Elisha went to be buried, he didn't ascend to heaven.
Elisha alilala mauti kama wengine, na akaenda akazikwa kwenye kaburi.
He slept in death like others. And he was buried in a grave.
Alipoenda kuzikwa, ni tabia ya mwili, umeoza, umeng'ong'ozoka, ukabaki skeleton, ukabaki mifupa.
When he was buried, it was the character of the body. You rot and you remain a skeleton. And you remain skeleton.
Siku moja wana wa Israeli wakawa wanakwenda kuzika maiti yao, na ghafla wakaona wa Moabu wanawafuata, maadui zao kuja kuwapiga.
On a certain day, the children of Israel were going for burial of their dead bodies. And they saw the Moabites following them. The enemies coming to attack them.
Wakakamata ile maiti yao ili wawahi kukimbia vita, wakaitupa ile maiti kwenye kaburi la Elisha.
And they caught that corpse that they ran against the wall. And they threw the dead corpse in the grave of Elisha.
Walipoitupa ile maiti, ile maiti ikaenda ikagusa mifupa ya Elisha.
When they threw the dead corpse, and he went and touched the skeleton of Elisha.
Ilipogusa mifupa ya Elisha, ile maiti ikasimama ikafufuka na yenyewe mbio.
When he touched the skeleton of Elisha, and the dead corpse resurrected and walked and ran.
Aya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 .
Amen.
Ninakuombea leo, pokea upako wangu.
I pray for you, receive anointing.
Pokea upako wangu.
Receive my anointing.
Pokea upako wangu.
Receive my anointing.
Pokea.
Receive.
Pokea.
Receive.
Wakati mwingine upako wa prophet unaupokea unaposikia sauti.
At times, the anointing of the prophet, you receive when you hear the voice.
Elisha kazi yake ilikuwa nini?
What was the work of Elisha?
Kumfulia nguo nabii, kumfulia nguo nabii Eliya,
To wash the clothes of the prophet, to wash the clothes for Prophet Elijah, to prepare food for him, to make him wash his hands before eating.
kumwandalia chakula, kumnawisha mikono kabla ya kula. Ndio maana hata mfalme aliuliza wakati wa vita, akasema, jamani, katika nchi yetu hii hakuna mtu wa Mungu tukaulize kwake?
That's why the king asked during the war. He said, in our nation is no man of God that we can go and ask of him.
Hakuna nabii wa Bwana katika nchi?
Is there no prophet of the Lord in the nation?
Watu wakamwambia yuko
And the people say, there is Elisha, the son of Shaphat,
Elisha mwana wa Shafat aliyekuwa akimtumikia nabii Eliya, aliyekuwa akimnyweshea mikono Eliya, akimnawisha mikono Eliya.
that was serving Prophet Elijah, that helped him wash the hands, that washed the hands of Elijah.
Mfalme akasema, neno la Bwana analo huyo, twendeni tukamuulize yeye.
And the king said, the word of God is with him. So let's go and ask of him.
Lazima ifike mahali watu waijue CV yako kwamba wewe ni mtoto wa Prophet Suguye.
It must reach a point that people know your CV, that you're a son of Prophet Suguye, that you're a son of Prophet Suguye.
Wewe ni mtoto wa Prophet Suguye. Utakapoita Mungu ajibu maombi.
When you call the God answers prayers.
Utakapoomba watu wapone.
When you pray, people are healed.
Utakapoita Bwana akuinue.
When you call and the Lord lifts you up.
Sema napokea.
Say, I receive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Watoto wa kinabii hawapaswi kuwa goigoi.
The prophetic son. They are not supposed to be random.
Hawapaswi kunyanyaswa na ibilisi.
They are not supposed to be tortured by the enemy.
Ibilisi kwako wewe ni kama nani?
The enemy to you is like,
Ha? Ha? Hii tutaisema mpaka ingie ndani ya damu yako.
I will say it until it gets into your blood, until it gets into your skin.
Ingie mpaka ndani ya ngozi yako. Wachawi, majini, mashetani, taja majote, ibilisi kwako wewe ni kama nani?
The witches, demons, demons, list them all, devils. To you it's like
Kama nani? Sisimizi.
an insect.
Unapomtoa sisimizi haupati shida.
When you remove an insect, you're not troubled.
Unafanyaje?
What do you do?
Ah? Unabetua tu.
You just take it off.
Wewe kwa kusema, jamani, mtoeni nani? Sisimizi huyo, mtoeni.
You busy say remove him and you're crying.
Mtoeni. Yuko hapa. Ah, we bwana we. Huko kwenye gari, umeshika bomba.
You're in the car.
Nini?
Yes, it's an insect.
Watakucheka watu.
People will laugh at you.
Amen.
Amen.
Sikia tembea hapa sasa.
You just walk and you remove it.
Nini kinanitembea? Sema amen.
Say amen.
Wachawi wakija unabetua tu kama sisimizi.
When witches come, you just take them off as an insect.
Majini yakija unabetua kama sisimizi.
When demons come, you take them off as insects.
Mashetani yakija unabetua kama sisimizi.
When demons come, you take them off as insects.
Pokea upako wa Bwana.
Receive the anointing of the Lord.
Pokea upako wa kinabii.
Receive the prophetic anointing.
Pokea nguvu ya kubetua mashetani.
Receive the power of taking off the demons.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Nabii Elisha wakati wa kujifunza kwake
Prophet Elisha, while he was learning,
alikuwa makini kumsikiliza baba wa kiroho.
he was careful to listen to his spiritual father.
Anafanyaje?
What did he do?
Anaombeaje?
How did he speak?
Ndio maana ile neema ya prophet ilikuwa juu yake sana.
That's why the grace of the prophet was upon him at that time.
Yesu anawaambia wanafunzi,
Jesus tells the disciples,
maneno yangu ni roho tena ni uzima.
my words, the spirit, and the life.
Unaposikia neno la prophet,
When you hear the word of the prophet,
kuna uzima unaingia ndani,
there is life that comes in,
lakini kuna nguvu ya kiroho, ndio upako wenyewe unaingia ndani yako automatically.
but there is spiritual power. It is the anointing itself that comes in automatically.
Ila je, unajua kupokea?
Do you know how to receive it?
Upako sio lazima iwe pokea pokea pokea, hata kwa sauti na kukomaza.
Anointing is not that you receive. Even by the voice, it makes you mature.
Mwambie mwenzako baba anatukomaza. Mwambie mwenzako baba anatukomaza.
Tell a fellow, our Father is making us mature.
Mwambie tena baba anatukomaza. Mwambie mwenzako baba anatukomaza.
Our Father is strengthening us.
Yesu yuko na wanafunzi, amewatokea kwa mara ya kwanza,
Jesus is with the disciples. He's received them for the first time.
anawaambukiza nguvu zake, anafanya tendo ambalo Mungu mwenyewe alilianzisha bustani ya Edeni.
And he imparts his power. He takes an action that God himself, that he started in the Garden of Eden.
Nini Mungu alifanya bustani ya Edeni?
What did God do in the Garden of Eden?
Alimuumba Adamu kwa mara ya kwanza ili afanane naye, akamchukua akampulizia puani pumzi ya uzima.
When he created Adam for the first time, that he is like him, and he took him and he blew in his nostrils the breath of life.
Sauti yangu inapofika
When my voice reaches and my breath scatters and gets into you,
na pumzi yangu inasambaa, inaingia kwako. Pumzi yangu ni ya Bwana, ikiingia kwako lazima maisha yako yabadilike.
my breath is of the Lord. When it gets to you, your life must change.
Yesu anawatokea wanafunzi baada ya kufufuka,
Jesus appears to the disciples after resurrecting.
anaingia mle ndani, walimkuwa wamejifungia,
He gets in there. They will close themselves inside
akamwambia amani iwe kwenu.
and say, peace be with you.
Alafu akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu.
And say, receive the Holy Spirit.
Maandiko yanasema akawavuvia Roho.
The scriptures say, and he imparted the Spirit.
Kuwavuvia ni kuwapulizia.
It was a blowing to receive.
Pokeeni, uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive.
Lazima ufike viwango vya kiroho vya juu na ujue profeti anapozungumza, anaposema, anapoombea, kuna vitu vinafanyika katika ulimwengu wa roho.
You must reach the levels, high spiritual levels, and know when the prophet speaks, when he reads, when he prays, there are things that are done in the spiritual realm.
Mimi na Mungu tuko hivi.
I and God are like this.
Sema amen.
Say amen.
Tuko hivi.
We're like this.
Ndio maana Jumapili nilikwambia mshangilie Bwana na hesabu 1 mpaka 3.
That's on Sunday. I told you. Rejoice to the Lord. I'm counting 1 to 3.
Mshangilie Bwana, usinyamaze mpaka nitakaposema amen.
Rejoice to the Lord. Do not keep quiet till I say amen.
Mvua inakuja.
The rain is coming.
Mlipoanza kushangilia, niliposema amen, Mungu aliniambia sema sasa amen, mvua ikashuka.
When you started rejoicing and said amen, God told me, say amen. And the rain came.